Naitwa Eunice Mwikali. Ninafanya kazi ya team leader ya kusimamia steel fixer hapa Konza City. Hii Konza City tunapofanya ikiisha, hii itaitwa tunnel. Itakuwa inapita piping za kupitisha stima ndani, hata sasa zitakuwa zinaenda kwake kuchukua nini huko maji huko, itakuwa inapita hapa ndani. Hii kwa ufupi ni kazi ya mjengo. Na kwa mjengo kuna kuanga kazi ya steel fixer, kazi ya mbao, kazi ya mason. Na hii kazi ya mjengo nilianza 05, lakini nilikuwa chain lady. Na kutoka 05 nikaenda kwa kupikia hawa China, kwa hii wa kampuni ya wa China. Sasa kutoka 010 ndio niliingia kwa hii steel fixer. Sikuendea college. Hata hii haina ya college yake. Hii unajifunzia tu mitaani. Unajifunzia mitaani. Najua hii dunia mpaka ujikase kama mwanamke. Hii kazi imenisaidia, ndio nimesomesha watoto wangu, wamemaliza wa mwisho wako university saa hii. Kwanza mimi napenda kazi yangu sana. Juu hii ndio inanilisha. Sina ingine, ni hii tu. Na ninaifurahia sana. Ukiona imefika nimekuwa team leader, yani foreman. Si ninaifurahia. Hawa ni watu wangu wenye ninawasimamia, hawa wako hapa. Ni watu wangu wenye nasimamia.
Helen Mangoi Kamau. Nafanya kazi ya plant operator but specified na shovel operator. Kuna time naweza pewa hata gari 10, so naweza load hata 200 kwa siku.
My name is Eve Wambui. I'm a surveyor. It's a tough world, yeah, but it's very, very motivating to be an engineer on the side. It's fulfilling, as in when you see a structure come up and you know you were involved in that structure.
Kwa majina naitwa Lucy Ndunge, operator wa roller, fanya kazi ya earthworks. Earthworks inamaanisha mixing ya materials from original ground level paka into levels. Yeah. Hii kazi si ya wanaume, hii kazi ni ya kila mtu, sababu tukianza tulikuwa wachache sana wanawake, lakini kwa saa hii ni kazi unaweza fanya, inaweza fanywa na mwanamke na mwanaume, bora tupate unga. Tunafanya kazi kwa siku, hata tunaweza fanya more than 500 meters ya earthworks, isipokuwa ni wakati huu wa mvua, lakini kazi iko inaendelea. Kuna barabara zingine hata tuko kwa final earthworks. Nimeenda East Africa karibu yote sababu ya hii kazi, lakini si rahisi vile kama mama. Hii kazi ni ngumu ukiwa na familia, sababu ilibidi watoto wangu niwapeleke boarding mapema, lakini kwa saa hii ni wakubwa. Kwa hivyo you need to have strength as a woman.